Tauhidi ni nini? Kwanza tuangalie tauhid kilugha ni kitu gani? Wanasema maulama wa lugha, tauhid ni neno lilotokana na wahada yuwahidu tauhidan, kufanya kitu kuwa pekee kimoja, ukifanya kitu kuwa kimoja peke yake, kwa namna yoyote ile utakavyokifanya kitu hicho kuwa cha pekee kimoja peke yake, iwe kwa kuitakidi, iwe kwa kukiamini, kwa namna yoyote utakapofanya kitu chochote kuwa kimoja pekee. Kwa watu wa lugha wanasema wahadta, yani umekipwekesha, umekifanya pekee. Ama tauhid shar'an, kisheria, huwa ifradu llahi tabaraka wa taala fi libada wa fi rububiyya wa fi lasmai wasifat. Katika sheria tauhid ni kumpwekesha Allah jalla waala, kujalia kwamba yeye ni pekee, hana mshirika katika ibada, kwamba yeye ni wa kuabudiwa pekee, yeye ndiyo pekee mwenye haki ya ibada. Lakini vile vile kumweka yeye pekee katika rububia. Rububia ni nini? Rububia, maulamaa wanasema inatokamana na vitu vikubwa vitatu: alkhalqu walmulku watadbir, uumbaji, umiliki na uendeshaji. Kwamba Allah jalla waala yeye ndio pekee muumbaji, wallahu khaliqu kulli shay, na Allah ndio muumbaji wa kila kitu, yaani chochote kile ambacho wewe unahisi kina thamani sana, kikubwa sana, kinakutisha sana, kinakufikirisha sana, kinakusumbua sana, pengine upate usingizi. Wallahu jalla waala huwa khaliqu, Allah ndio muumbaji. Lakini pia almulk, umiliki, kwamba Allah jalla waala yeye ndo anamiliki kila kitu, kama alivyosema kwenye Qur'an, lillahi ma fi samawati wal ard, ni vyake yeye pekee vilivyopo mbinguni na ardhini. Wallahu jalla waala huwa maliku kulli shay, yeye ni mmiliki wa kila kitu, tena maliku haqiqi, mmiliki wa uhakika kabisa ni yeye. Wewe wasema tu mwanangu, nyumba yangu, mke wangu, shamba langu, gari yangu, pesa zangu, vyangu, lakini hivyo ndio Allah jalla waala amekupa kwa majaribio, na mwingine akamnyima kwa majaribio, lakini mmiliki wa uhakika ni yeye Allah jalla waala. Lakini vile vile rububia inaingia neno tadbir. Tadbir ni uendeshaji wa kila kitu, anaendesha Allah azza wa jalla kila kilichopo na kila kiumbe wake. Hakuna kinachotikisika isipokuwa yeye ametaka kitikisike. Hakuna kinachokwenda isipokuwa yeye ametaka kiende. Hakuna kinachofanyika isipokuwa ametaka kifanyike, kwa sababu Allah jalla waala ametuumba sisi na matendo yetu na sifa zetu na kila kitu chetu. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, kama alivyosema kwenye Qur'an. Na Allah amekuumbeni nyinyi na mnayoyafanya, yaani yote mnayoyafanya muumbaji ni yeye. Wewe unacheka, lakini nani kaumba Kucheka? Allah azza wa jalla. Wewe unakasirika, ni nani kaumba kukasirika? Ni Allah tabaraka wa taala. Wewe unapenda, nani kaumba kupenda? Allah. Thumma yudabbiruha, baada ya kuumba anaendesha kile kitu, anataka kiende vile anavyotaka kiwe. Hii ndiyo maana ya rububia. Kwa hiyo sehemu ya tatu ya kumpwekesha Allah jalla waala ni katika asma wa sifat, majina na sifa za Allah jalla waala. Allah anayo majina na anazo sifa. Majina yake si sawa na majina ya yoyote yule, na sifa zake si sawa na sifa za yoyote yule. Allah tabaraka wa taala amesema mwenyewe kwenye Qur'an katika surati Al-Anfal, innama almu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika si vinginevyo. Innama, wanasema watu wa lugha, pakitumika hiki kitu au herufi au jina au ada, innama tufidu alhasr, inafunga. Ni kama vile Allah anasema hakuna namna nyingine yoyote. Almu'minun, waumini wa kweli waliokuwa kamili katika iman, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, akitajwa Allah nyoyo zao zinaogopa. Akitajwa jina lake Allah nyoyo zao zinaogopa. Kisha akaendelea akasema, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, zikisomwa aya zake juu yao zinazidi kwao imani. Ndugu Muislamu, hiki ni kipimo kwa Muislamu. Ima wewe utakuwa mkamilifu wa imani, likitajwa jina la Allah moyo wako utaogopa, utahisi moyo unakosa nguvu, unanyong'onyea, unaogopa, au moyo wako utakuwa wa kawaida. Al-Qur'an huwa al-Furqan, Qur'ani ni kipambanuzi, kama alivyosema Allah jalla waala, tibyanan likulli shay, ni upambanuzi wa kila kitu. Allah anaposema sifa fulani kwa watu, wewe unajiweka kwenye mizani, vipi katika sifa hiyo na hali gani? Ni kawaida kweli Allah akitajwa kwako ni kama katajwa yoyote? Ikiwa naam, basi wewe ni naqisul iman. Waliokuwa kamilul iman, Allah jalla waala amedhibiti kwa kauli yake, innamal mu'minun idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika ya waumini waliokamilika kiimani akitajwa Allah jalla waala nyoyo zao zinaogopa. Hapo pakutaja jina. Wakadhalika amesema Allah jalla waala, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, anayo Allah majina mazuri, basi muiteni kwa majina hayo. Ukimpwekesha Allah katika hizi sehemu tatu, basi wewe ni muwahhidul mu'min, wewe ni mtu wa tauhid, wewe ni mu'min, kwa sababu neno iman mara nyingi linaingizwa katika tauhid. Inapotajwa neno iman inakusudiwa tauhid, inapotajwa tauhid inakusudiwa iman. Allah jalla waala katika Qur'ani akasema, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin, akasema wale ambao wameamini hawakuchanganya imani yao na dhulma, kama ilivyokuja katika dhahiri ya aya, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio wenye amani na wao ndio walioongoka. Aya hii ilipoteremka iliwashughulisha sana masahaba radhiallahu anhum, wakajikusanya kundi zima, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, hazanatni Hazanatna hadhihi alaya, aya hii imetuhuzunisha sisi. Walielewa aya kwamba yoyote aliyeamini hawezi kufanya makosa maasiya, kwa sababu aya inasema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi, wale walioamini na hawakuchanganya imani yao na dhulma, wakajua kwamba dhulma ni maasiya. Kisha Allah azza wa jalla akawapa matokeo mazuri, akawaambia ulaika lahumul amn, au ndio wenye amani, ulaika wa hum muhtadun, na wao ndio waongofu wa kweli. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia al-amru laysa kadhalik, alam tasma' qawla Abdillahi Salih Luqman. Kisha akawasomea sehemu ya aya, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Amjasikia kauli ya mja mwema wa Allah azza wa jalla Luqman aliposema kumwambia mwanawe hali ya kuwa na muwaidh, akamwambia ya bunayya la tushrik billah, e mwanangu usimshirikishe Allah tabaraka wa taala, inna shirka la dhulmun adhim, kwa sababu shirki ni dhulma kubwa. Akawafahamisha kwamba dhulma iliyotajwa katika aya hii ni shirki, na imani iliyokusudiwa hapa ni tauhid. Alladhina amanu ay ahlu tauhid walam yalbisu imanahum, hawakuchanganya imani yao bidhulmin ay bishirki, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, hao ndio wenye amani na wao ndio walioongoka wakaelewa. Kwa mara nyingi neno iman linaingia katika tauhid. Ndugu zangu katika imani, at-tauhid awalan. Kwa nini awalan? Kwa nini tauhidi mwanzo? Ni kwa sababu Allah jalla waala anataka tauhidi kabla ya chochote. Mahusiano kati ya Allah na mja wake, kama haikuanza tauhid, hakuna chochote kitakachokubalika kwake, hakuna. Hata akifanya mazuri gani yatabakia kuwa mazuri, lakini hayatakuwa mema. Tufahamu ndugu zangu, tunapofanya mema kuna mema yanayoitwa a'malu saliha na a'malu tayyiba. A'malu saliha, matendo mema ndiyo yanayomfaa mja mbele ya Allah azza wa jalla. A'malu tayyiba, hata kafiri anafanya, analisha watu, anapeleka watu hospitali, anasaidia watu wanyonge, anafanya a'malu tayyiba. A'malu saliha ndani yake mna masharti ya kuwa kwamba amali hii ni amali sahihi njema inayokubalika kwa Allah azza wa jalla. Sasa ili mtu afanye matendo yakubalike kwa Allah azza wa jalla, lazima aanze na tauhid. Hakuna tauhid, hakuna kila kitu, hakuna kila kitu. Na ndio maana katika zile nguzo tano za Uislamu, nguzo ya kwanza kabisa ni tauhid, wa huwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tauhid, nguzo ya kwanza ni tauhid, shahadatu an la ilaha illa Allah. Wengi huifasiri maneno haya tofauti. Wengine husema hakuna mola apasaye, jitahidi kusema maneno kama haya. Wengine husema hakuna mwabudiwa isipokuwa Allah. Wengine husema hakuna muumba isipokuwa Allah, hakuna mwenye kuruzuku isipokuwa Allah. Hizi maana zote ni naqis, ni maana zilizopungua, hazitoshi na wala haziwezi kubeba uzito wa tamko hili ambalo Allah azza wa jalla ameliita majina mengi, kalimatu taqwa, ameliita urwatul wuthqa, ameliita kalimatul ikhlasi, ameliita majina mengi mazuri. Wa huwa la ilaha illa Allah.
Muislamu anatakiwa kujua, kufahamu neno hili lina maana gani. Anatakiwa kujua nguzo ya tamko hili, anatakiwa kujua sharti za tamko hili, anatakiwa kujua muktadha wa tamko hili, kwa sababu ndio limebeba mahusiano baina ya mja na Allah azza wa jalla. Kabla ya mtu kutamka tamko hili, hawezi kuswali, hawezi kufunga, hawezi kwenda haji, hawezi kufanya lolote ile likakubalika. Lazima aanze na tauhid, huwa la ilaha illa Allah. Na maana yake wanasema ahlul ilm, la ilaha illa Allah ay la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa Allah azza wa jalla. Ukisema hakuna muabudiwa illa Allah, unaingia katika itikadi ya kufuru ya wahdatul wujud. Lipo kundi katika dini wanajiita wahdatul wujud au wanaitwa hululia. Wao wanaamini Allah jalla waala yuko katika kila kitu, ni Allah azza wa jalla hala fi kulli shay, katika kila kitu yumo. Akiabudu mtu ng'ombe, akiabudu mbuyu, akiabudu jiwe, kamwabudu Allah azza wa jalla. Na kwa hivyo ukisema hakuna muabudiwa isipokuwa Allah na vinavyoabudiwa ni vingi, umeshaingia katika itikadi hii mbaya ya kufuru. Bado unatakiwa uweke neno bihaqi. Kwa nini? Kwa sababu Allah amekiri waabudiwa wengi, sio amesema waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na atakayemwabudu pamoja na Allah waabudiwa wengine au mwabudiwa mwingine. Anakiri waabudiwa wapo, waabudiwa wapo, lakini mwabudiwa wa haki ni nani? Allah jalla waala. Kwa hivyo lazima mtu aweke neno haki, hakuna muabudiwa wa haki au anayestahiki au apasaye isipokuwa Allah azza wa jalla. Na hili neno ndio linaitwa neno la tauhid, ambalo akilitamka mtu hili tayari ameingia katika Uislamu, na sasa anatazamwa utekelezaji yale yaliyoelekezwa na tamko hili kwake, anatazamiwa kutekeleza yaliyomo ndani ya tamko hili. Ikiwa amelitamka kisha anaishi maisha yale yale kabla ya Muislamu, itafikia wakati atatoka katika Uislamu, atabakia vile vile, hata kama mwenyewe bado anaitakidi yeye ni Muislamu, kwa sababu hili tamko lina madulul, lina muktadha. Hili sio tamko tu la mtu kulisoma kisha likaisha likaenda hewani. Hapana. Ukitaka kujua tamko hili kwamba lina madulul, Mtume alayhi salatu wassalam alikasirika na kuhamaki kwa sahaba mmoja anaitwa Usama bin Zaid radhiallahu anhu alipokuwa katika vita, alipomwelekea mmoja katika washirikina, na yule mushriki alipoona Usama yuko karibu na ana upanga anamwendea kwa spidi, yule bwana akasema hapa nimekwisha. Alichokifanya nini? Akasema la ilaha illa Allah. Usama akamwambia usinitanie, umeona anakuja, akamuua. Habari zilipomfikia Mtume sallam alifanya nini? Mtume sallam alihamaki, akamwambia Usama, pamoja na kumpenda kote alimkasirikia, akamwambia aqataltahu maa annahu qala la ilaha illa Allah, umemuua pamoja na kwamba yeye amesema la ilaha illa Allah. Usama akawa anajitetea, anasema ya Rasulullah, qalaha ta'awudhan, kasema hivi kujilinda tu asife. Mtume sallam hakumsikiliza, akawa anarudia rudia haya maneno, anasema aqataltahu maa annahu qala la ilaha illa Allah, umemuua pamoja akasema la ilaha illa Allah. Usama anasema kila nikimwambia ya Rasulullah, qalaha makhafatan min alqatl, kasema anaogopa kufa ya Rasulullah. Na katika riwaya nyingine Mtume sallam akamwambia ashaqaqta qalba, ulipasua moyo wake ukaona, akasema anaogopa kufa. Almuhim, mpaka Usama akasema tamannaitu anni lam akun aslamtu ba'd, nilitamani mimi nisiwe nimesilimu. Ilikuwa yani, nilitamani mimi wakati ule ningekuwa sijasilimu bado, ili nisilimu nipate fadhila za mtu akitamka tamko hili akiingia kwenye Uislamu, Allah azza wa jalla anafuta kila kitu kwake. Tamannaitu anni lam akun aslamtu ba'd, nimetamani mimi nisingekuwa nimesilimu bado. Ndugu zangu katika imani, Tauhid ni jambo adhim, kuonyesha kwamba tauhid ni jambo adhim. Sikiliza, Allah jalla waala, umuhimu wa yeye kuwaleta mitume yote ardhini ulikuwa ni nini? Akasema kwenye Qur'an, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika nimepeleka katika kila umma mtume, ani'budu llaha wajtanibu taghut, ili wamwabudu Allah na wajiepushe na taghut. Umuhimu uko hapa Muislamu, ni lazima ujue taghuti ni nani, kisha wewe ujiepushe na taghuti. Allah akapeleka mitume yote, akasema lengo la mitume hawa ani'budu llaha wajtanibu taghut. Kabla ya chochote ni tauhid. Aqida ya tauhid ndio jambo la kwanza, kabla ya chochote, sio kingine. Tauhid awalan. Allah jalla waala huangalia mja wake anapoingia katika tauhid, sasa hutazama yote anayoyafanya, kisha amlipe na yale makosa amsamehe atakapomuomba msamaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anamtuma Muadhi kwenda Yemen, kama hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu iliyokuja katika Sahihain, alimwambia nini? Alimwambia, innaka ta'ti qauma ahla kitabin, wewe unawaendea watu wa kitabu. Falyakun awwala ma tad'uuhum. Muadhi, nisikilize vizuri, la mwanzo kabisa liwe shahadatu an la ilaha illa Allah, washuhudie na kukiri kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah. Na katika riwaya ya Bukhari peke yake, ila an yuwahidu Allah, wampwekeshe Allah, wawe ahlu tauhid. La mwanzo tauhid. Kisha akamwambia nini? Fa inhum ajabuka, katika riwaya nyingine fa inhum ata'uka, wakikutii tauhid, fa'lamuhum, wajulishe anna Allah iftaradha alaihim khamsa salawat, kwamba Allah amewafaridhisha swala tano. Wakikutii kwenye hili wapeleke swala tano. Fa inhum ata'uka fa'lamuhum inna Allah iftaradha alaihim az-zakat, Allah amewafaridhishia zaka. Tizama utaratibu wa Mtume alayhi salatu wassalam, na hii ndio manhaj ar-rusul, manhaj ya mitume katika da'wa na manhaj ya Allah jalla waala. Kila alipopeleka mtume hakumpeleka, neno la kwanza alizungumza tauhid. Ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Soma katika Qur'an, kila mtume anapokuja anawaambia watu wake maneno haya, ya qaumi ibudu llah, enyi watu wangu mwabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi wa kumwabudu asiyekuwa yeye Allah jalla waala. Allah anataka kusikia hichi kwanza, na anataka kuona katika moyo wa mja wake hii ndiyo itikadi yake atakayekufa nayo. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hadithi ya kwanza, atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Hadithi nyingine imekuja kufasiri hii, man qala la ilaha illa Allah sidqan min qalbihi dakhala aljanna, atakayesema la ilaha illa Allah akiwa mkweli katika moyo wake ataingia peponi. Ikafasiriwa na hadithi nyingine, man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah, atakayekufa hali ya kuwa anajua hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, dakhala aljanna, ataingia peponi. Ikafasiriwa na hadithi nyingine, man qala la ilaha illa Allah, atakayesema la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni llah dakhala aljanna, akakufuru vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah ataingia peponi. Kwa Muislamu ni lazima kwanza ahakikishe anajua tauhidi ni nini. Na kusoma tauhidi, ndugu zangu, sio swala la wewe utakuwa shekh, utakuwa Muislamu sahihi. Utakuwa Muislamu sahihi, sote sio mashekhe hapa.
Jitahidi kusoma kwa sababu aqida yako hapa kwenye moyo ndiyo itakayofanya ibada zako zote zikubalike au zikataliwe. Aqida yako hapo moyoni ndio unapaswa kufa nayo, kwa sababu hata kaburini pia utaulizwa maswali ya aqida. Man rabbuk, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas, nani mola wako? Wama dinuk, dini yako ni nini? Waman nabiyuk, nani mtume wako? Haya masala ya aqida. Ukisoma katika vitabu vya aqida vyote wenyewe wanaita usulu thalatha. Hii ni misingi mitatu ambayo Muislamu lazima ajue kabla hajafa kwa upana na aishi maisha yanayoendana na maelezo haya. Ndugu zangu katika imani, tauhid ndiyo jambo kuu la kwanza, na kama nilivyosema mwanzo, tauhid huwa ifradu llahi jalla wa ala fil ibada, ni kumpwekesha Allah katika ibada. Hadithi ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza Muadh akamwambia, atadiru ma haqqu llahi ala al-ibad wa haqqu al-ibadi ala Allah, unaijua Muadh ni nini haki ya Allah kwa waja na haki ya waja kwa Allah? Muadh akasema wallahu a'lam. Na haya maneno alimwambia Mtume sallam Muadh baada ya kumkuta pahali, akamwambia tupande wote kwenye punda. Wakapanda. Muadh akapanda nyuma ya Mtume sallam kwenye punda. Walipokuwa wanakwenda, punda akaanguka, wakaanguka chini. Muadh akahuzunika sana kwamba Mtume sallam ameanguka. Walipoinuka wakakwenda sawa, punda wakapanda tena, akamwambia panda, irka. Wakaenda, punda akaanguka tena. Mara ya tatu ndio akamwambia haya maneno kama ilivyokuja katika Sunan, akamwambia ya Muadh, atadri ma haqqu llahi ala al-ibad, e Muadh, hivi unaijua haki ya Allah kwa waja? Wa haqqu al-ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Allah waijua? Muadh akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanajua. Kisha akamwambia haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, haki ya Allah kwa waja wake wamwabudu na wala wasimshirikishe na chochote. Hii ni haki ya Allah, tauhid ni haki ya Allah jalla wa ala. Wa haqqu al-ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Allah, alla yu'adhibahum binnar man lam yushriku bihi shay'a, asiwaadhibu motoni maadamu hawamshirikishi yeye na chochote. Muadh akamwambia ya Rasulullah, afa u'lin binnas, nitangaze habari hii kwa watu kwamba jamani, yoyote asiyomshirikisha Allah kwa chochote huyu fil janna. Akamwambia la tu'lin fayattakilu, usiwatangazie watafanya uzembe, watazembea zembea, hawatofanya mambo makubwa katika dini. Kwa hiyo alipokufa Mtume alayhi salatu wassalam, Muadh akasema sasa kizuizi kimeondoka, isije ikaonekana nimeficha ilmu, wacha niwaambie watu kuhusu tauhidi. Ndugu zangu, tauhidi sio kitu kidogo, ni kitu adhima jiddan jiddan. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa Makka miaka 13 anafundisha tauhidi. Hakuna swala, hakuna funga, hakuna haji, hakuna zaka, hakuna jihadi, hakuna umra, hakuna chochote. Alipohamia Madina ndio pakateremka ibadati na ahkam baada ya kurakiz tauhid. Haikuwa moja kwa moja Allah alete swala pale Makka, alete funga pale Makka, alete haji, alete jihadi, umra, la la. Hii inaonyesha wazi kwamba Muislamu akichezea tauhidi, afanye vya kufanya, hana usalama mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa nini? Katika maisha kuna aina mbili tu za maisha. Ima mtu atakuwa muwahid, ima atakuwa mushriki. Hakuna sehemu ya tatu. Hakuna zege katika dini, hakuna zege kwamba bwana kutoka kichwani mpaka kiunoni mtu wa tauhidi, kutoka hapo kiunoni kuja chini mshirikina. Hakuna hiyo habari. Ukigusa huku umekwenda, ukigusa huku umekwenda. Ukimshirikisha Allah kiwango cha kufikia shirkun akbar, unatoka completely, unakuwa mushriki kafir. Ukifanya shirki ndogo inabakia katika madhambi makubwa ambayo unatakiwa ufanye toba.
Sasa Muislamu lazima ajue haya mambo, sio masuala ya kuishi tu na kutekeleza ibada peke yake. Lazima ujue. Watu wengi unakaa nao unazungumza naye hivi, anakuambia mimi sipendi shirki bwana. Ah, mashallah, sipendi shirki. Muda mfupi unasikia katamka neno la shirki. Ndio yapi? Wewe unatakiwa kutamka neno la shirki. Shirki hii usema hapa ni shirku billah. Ah, basi mimi sikujua bwana, nakwambia la. Haitoshi kusema mimi sipendi shirki, ujue shirki ni nini. Ndio maana Allah azza wa jalla akaweka sharti la mtu kuwa mu'min baada ya kufahamu taghuti ni nani, akasema waman yakfuru bitaghut wa yu'min billah, na mwenye kukufuru taghuti na akamwamini Allah, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa la infisama laha, huwa ameshika ngome imara madhubuti, haitetereki ngome hiyo, kwa maana ameshika tauhid. Sasa Muislamu lazima ajue kwanza man huwa taghut. Kujua taghuti sio swala la wewe kuwa shekhe, la, Muislamu. Allah ameweka sharti hapa, hakuenda moja kwa moja sema waman yu'min billah, la, akasema waman yakfur bitaghut, mwenye kukufuru taghuti, kisha akaleta swala la imani, wa yu'min billah. Wanasema ahlul ilm, hii inaonekana kwamba bighairi kufri taghut, bighairi kufri taghut laisa hunaka iman, bila kufuru taghuti hakuna imani. Cha kwanza kufuru taghuti, kisha ndio muamini Allah azza wa jalla. Kisha Allah anasema faqad istamsaka bilurwati wuthqa, huyo ameshika kitu madhubuti. Sasa swali, taghuti ni nani? Sifa ipi ya kukufuru taghuti? Ma huwa alwasfu bikufri taghuti? Yani wewe kufuru taghuti unafanyaje? Hili ni swala lako wewe binafsi. Vinginevyo utakufa na imani unaitegemea, kumbe sio Uislamu. Na haya ni mambo ya lazima lazima, kama vile ulivyokuwa wewe ni lazima kuwa Muislamu, ni lazima wajue haya. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikaa Makka miaka 13, alikuwa anawafundisha haya. Aya za Makkia, suratu Makkia zilizoteremka Makka zimebeba ujumbe 99% tauhid na kubainisha shirki ni nini. Aya za Madania na suratu Madania za Madina zimekuja kubeba ahkam, sheria, ufafanuzi na maelekezo mbalimbali, na hata maneno yake tofauti. Aya za Maka kidogo nzito nzito, aya za Madina zimekuja kwa upole upole, watu washakuwa waumini, watu washakuwa na tauhid, watu washakuwa barabara, kuonyesha kwamba kabla Waislamu hawajafanya chochote wanatakiwa kujua tauhidi kwanza. Na bahati mbaya tulionayo si Tanzania peke yake, duniani elimu ya tauhidi imechukuliwa kuwa ni elimu, hata wale wanaoifundisha pia wanaifundisha kidogo, haitoshi, haitoshi. Na kuna hatari Muislamu atakufa hali ya kuwa kila kitu hana. Sababu mushriki anaswali, anafunga, anakwenda haji, anatoa zaka, anasoma Qur'an. Mushriki anatoa mali yake sana, lakini mushriku billah. Tofauti ya shirki na kufuru ni nini? Kafir ni mulhid, ni mukadhibun. Kafir ni yule mtu mpagani asiyekubali kuhusu Allah azza wa jalla, asiyekubali Qur'an, asiyekubali chochote. Mushriki anaikubali Qur'an, mushriki anakubali wajibu wa sala, haji, zaka, jihad, anakubali, lakini yaabudu Allah ma'a ghairihi, anamwabudu Allah na mwingine, ikamtoa katika imani yake ikampeleka moja kwa moja kwenye kufur. Kufur ni amu, ni kitu cha jumla. Shirki ni sehemu ya kufur, unafiki ni sehemu ya kufur, ikiwa ni kufur ni nifaqul akbar. Na ndio maana Allah azza wa jalla akasema katika surati Yusuf, wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun, na hawamwamini wengi wao kumwamini Allah isipokuwa wao pia ni washirikina. Wanamwamini Allah lakini washirikina. Kwa nini? Wanamwamini, wanamwabudu na kisha wanaabudu na vitu vingine. Dhambi ya shirki ni dhambi kubwa, mpaka maulama wanasema laisa ba'da shirki dhanbun, hakuna baada ya shirki dhambi, hakuna.
Na bahati mbaya shirki ni kitu kiduchu sana. Kwa mfano, mtu ambaye ameua watu 10, ukasikia fulani kaua, labda akafungwa au kadha au kadha, au akaja kukukosea, utamuozesha binti yako? Utamuozesha? Utamuozesha? Ayuha almuslimun, ajibu, jibuni, mtamuozesha? Muozesha? Amuozesha. Tayeb. Mtu anayekwenda kwenye kaburi akasema, yeye ulolala hapa nyumbani, sisi watoto wanaumwa siku zote, kazi sina, nisaidie mzee wangu, nyinyi ndio tunakutegemea. Huyu akija utamuozesha? Muozesha? Utamuozesha? Mbona tunaozesha? Kwani dhambi ya kuua ni kubwa, dhambi hii kumbe hii ndio dhambi kubwa kuliko kuua. Allah azza wa jalla muuaji kamuita mu'min, kamuita mu'min ikiwa hajahalalisha kumuua yule aliyemuua, yaani kama hajasema kumuua Muislamu ni halali, akiitakidi hivi kafir. Faman ufiya lahu min akhihi shay fattiba'un bil ma'ruf. Akamtaja huyu mu'min aliyemuua mu'min mwenzie. Aya imeanza kurefu kwamba mwenye kumuua mu'min maksudi na nini na nini, ikaja Allah akasema mwenye kusamehewa kwa kitu kutokana na ndugu yake aliyemuua, basi na atekeleze kwa wema, kwa maana atakuwa atoe fidia kwa wema na nini, asifanye vibaya. Maulama wanasema amemtaja muuaji ndugu wa yule aliyemuua, lakini mushriki la. Kwa ndugu zangu katika imani, swala la tauhidi ni swala ambalo unapaswa wewe binafsi kwa gharama yoyote. Hakuna janna bila tauhidi. Mimi nawaambia watu siku zote ukweli, kwa sababu kumshirikisha Allah ni kitu kiko karibu mno. Kwenye maneno tu unaweza kusema akawa ni shirki. Wangapi anamwambia mtu, bwana, unajua usingekuwa wewe leo mimi ningelala na njaa. Shirku billahi azza. Wangapi wasema maneno bwana, kama si mjomba wangu mimi sasa hizi ningekwisha. Wangapi wanategemea kwenda India anaenda kupona, tena kwa maneno kwamba yeye angekwenda India hii mara moja tu, kama vile uponyaji Allah na washirika wake kule India wanawaponya wagonjwa. Hizo si itikadi. Wangapi akikutana na daktari bingwa anasema kukutana naye wewe swala limekwisha hiyo. Huku Allah katika Qur'an akinukuu maneno ya Nabiullah Ibrahim alayhi salam asema, wa idha maridtu fa huwa yashfin, na ninapoumwa mie Allah yeye ndo ananiponya. Huku kumbe kuna waponyaji India na South Africa na Marekani, na hizo ni itikadi tuko nazo. Kwa shirki sio kwenda kwa mganga, hata hospitali ukienda kwa itikadi kwamba maadamu nimekutana na fulani, maadamu si nakwenda nchi gani, maadamu hujaufunga moyo wako kwa Allah azza wa jalla, umemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, muda si rafiki sana, nimalizie kipengele muhimu cha mwisho. Hii mada ni pana sana. Nimalizie kipengele cha huu mgawanyiko wa tauhidi. Kuna maneno hapa anasema kugawanya tauhidi sio sawa. Ndugu zangu, kugawanya tauhidi sio dini, ni wasila, ni njia ya kuifahamu dini. Maulama wameangalia kwenye Qur'ani wakakuta hivi vipengele vitatu vipo, wakaona kuna sehemu rububia, kwamba kuna sehemu Allah anajisifu yeye ndio muumbaji, yeye ndio mmiliki, yeye ndio mwendeshaji, yeye ndio anatoa riziki kadha. Wakasema Allah azza wa jalla hapa anawalea waja wake kwa neema zake, na kwa hivyo hii ni rububia. Katika surati al-Fatiha aya ya kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin, fahuwa rabbul alamin wa rabbu yurabbi ibadahu bini'amihi, na Mola mlezi anawalea waja wake kwa neema zake. Wakaangalia aya ya pili, Allah azza wa jalla akisema arrahmanur rahim. Allah ametaja majina yake mawili, Arrahman dhu rahmatin wasi'a, mwenye rehema pana nyingi, Arrahim, mwenye kurehemu. Wakajua Allah hapa ana majina na sifa, kwa sababu yanatokamana na sifa ya rehema, kwamba Allah ana sifa ya rehema, tena rehema yake ni kubwa kuliko rehema ya yoyote. Wakaangalia aya inayofuatia Maliki yaumiddin, wakakuta pia sifa na jina, Allah azza wa jalla anajisifu kwa sifa ya mulk kwamba yeye ndio mmiliki, akajiita Malik min al-mulk, anamiliki siku ya hisabu, siku ya malipo. Wakaangalia aya ya 4, Allah azza wa jalla anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wakapata tauhidul uluhiyya wa huwa tauhidul ibada, kwamba hapa Allah anasema yeye pekee, na hata wewe unaposali unasema ni wewe pekee Allah tunakuabudu, ni wewe pekee Allah tunakutaka msaada. Wakapata vipengele vitatu vya tauhidi. Wakaangalia katika surati Maryam aya 65, wakakuta vipengele vitatu vya tauhidi katika aya moja: Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi, Mola wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Kisha anaambiwa Mtume fa'buduhu, muabudu yeye peke yake, wastabir liibadatihi, alikuwa na subira katika ibada yake. Hal ta'lamu lahu samia, unamjua aliyekuwa sawasawa naye Mola wako katika sifa, katika utekelezaji, katika kuabudiwa, unamjua. Wakapata tauhidul asma'i was sifat. Wakaangalia mwishoni mwa Qur'an kuna suratul Nas, Allah amesema qul a'udhu bi rabbin nas, rububiyya, ilahi nas, uluhiyya, maliki nas, asma wa sifat. Wakajua hii tauhidi usipoigawanya, kwa sababu yenyewe vipengele, kuna vilivyokuwa bora zaidi kuliko vingine, watu hawataelewa. Kwa mfano tauhidu rububia, ukiamini peke yake huwezi kuwa Muislamu. Washirikina wa Maka waliamini, na ushahidi Allah azza wa jalla kwenye Qur'an anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Ukiwauliza washirikina nani kaumba mbingu na ardhi, wanasema Allah, lakini bado watabakia kina Abu Jahal na dini yao ya masanamu. Kwa hiyo wakaona kuamini kwamba Allah ndio muumbaji, ndio ametoa riziki, ndio bado hujawa Muislamu. Pamoja ni lazima kuamini hii, bado hujawa Muislamu. Lazima uende kipengele cha tauhid ambacho kinawakilishwa na la ilaha illa Allah, ay la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa Allah, nayo ni tauhidul uluhiyya, tauhidi ya ibada. Ukishakiri hii unakuwa Muislamu. Wakaangalia kipengele cha tatu, wakaona hapa kuna masala ya majina na sifa, na hapa ndipo ambapo Waislamu pia wamegawanyika. Kipengele cha kwanza washirikina wamekikubali, kipengele cha pili wakikikubali wakawa Waislamu, kipengele cha tatu Waislamu wakaenda kugawanyika kwa mujibu walivyozifahamu Qur'ani na Sunna, ikawa kwao wamekuwa makundi mbalimbali. Mimi nafikiri kutokana na muda niishie hapa insha Allah taala. Mada hii fupi sana, itoshe hiki kitu ambacho
Kwamba tufahamishe.
Eh?
Hata mimi nikusudia hivyo kuulizia kwamba twaguti, ili tujiepushe na twaguti. Twaguti ni nini?
Ah, swali lako hiyo hiyo. Taghuti ni nini? Masha.
Mimi niko katika swala la itikadi ya udaktari na kumtafadhalisha mtu.
Kumbe
Ni masuala katika udaktari, kuponesha mtu na kutaka msaada kwa mtu kama alivyoeleza shekhe katika kumuomba mtu akawa akakusaidia, alafu akasema kama si wewe bwana ingekuwa hali yangu leo ingekuwa sio nzuri.
naam.
Sasa pale ilikuwa ni shukurani au ni shirki?
Sawa.
Ndoa mtu anataka kuoa, sasa bwana, kati ya wewe na huyu bwana hazijakaa sawa, labda mpaka jina la huyu libadilishwe kidogo, umeona.
Sawa.
Lakini pia kwa mfano katika hii michezo sasa hivi ya kubashiri, utakuta Waislamu wengi pia wanaingia katika michezo ya kubashiri, ile kubashiri kwamba mimi natabiri kitu fulani, au hata mtu anaweza kuambia bwana, mimi nakutabiria wewe jambo jema, kesho wewe unaweza ukapata kitu fulani, hii nayo inakuwa imekaaje?
Sheikh atufafanulie aina ya shirki na aina zake.
Mfano shirki ndogo. Eh?
Na aina zake.
Jambo ambalo limezoeleka sana katika jamii, mimi ni mojawapo. Ndani ya aya katika sura al-Fatiha, iyyaka na'budu, kwa asilimia kubwa watu wengi Unakuta anafanya tuseme adhkari au kufanya dhikri moja, mfano ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah au Allahumma salli ala Muhammad, kiasi anachotaka kufanya iwe 1000, 2000, 3000. Lakini katika idadi hiyo anaofanya hajasema kwanza kwamba kafanya Mtume. Hapana, Mtume hajafanya 1000 la ilaha illa Allah. Mtume hajasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin 1000. Mimi na mwingine tukawa tunafanya hivyo, lakini tukasema kwamba ninafanya hivi kwa kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala, si kwa kuwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hapana. Vipi hapo?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Taghut inatokana na neno tagha, yatgha, kuvuka kiwango kilichowekwa au mpaka. Yaani kitu chochote ambacho kinavuka mpaka kinakuwa na hii inatokana na neno tughyani, yaani kuvuka mipaka. Sasa Allah azza wa jalla ameitwa mtu au kitu taghut kwa sababu kimevuka mipaka yake. Katika maana ya taghut wanasema alladhi yu'badu min duni llahi wa huwa radhi, yule anayeabudiwa kinyume na Allah aliyekuwa yuko radhi kuabudiwa. Wapo watu nyumbani kwake anataka aabudiwe, yaani yuko nyumbani kwake na yeye mwenyewe anakuwa hajui kama ile ni ibada, lakini ni ibada kumsingi. Mathalan anasema kija kunisalimia wote hapa lazima muiname kwa heshima. Kuinama ni rukuu, haramu Muislamu kuinama. Kitendo chochote ambacho anafanyiwa Allah azza wa jalla, kitendo hichi ni haramu kumfanyia kiumbe yoyote, ndio kukiuka tauhidi. Sasa yule anayependa kuabudiwa kinyume na Allah, huyo anakuwa ni tawaghuti. Na maulama wanasema viongozi wa kitawaghuti wako watano, wa ruusuhum khamsa. Wa kwanza kabisa Ibilisi, anayefuatia anayedai kwamba yeye anajua mambo ya ghaibu, yani mambo yaliyofichikana mbali anayajua, huyo naye ni tawaghuti. Wako watano, muda hautoshi kuwachambua wote. Kwa tawaghuti ni yoyote anayeabudiwa alafu yeye yuko radhi, kwa sababu anasema alladhi yu'badu min duni llah wa huwa radhi. Shetani, yoyote anayependa kuabudiwa, yote, mzimu, si kitu gani, yote ni tawaghuti. Kwa hiyo lazima katika moyo wako ukanushe kwamba hakuna yoyote mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, na hii itikadi ufe nayo, sio kutamka hapa mdomoni. Hapa kwenye moyo kuna vitu unaviabudu, hiyo umejichezea mwenyewe shera, umejichezea shere mwenyewe, hakuna itakayokufaa. Nafikiri nimefafanua kiasi kidogo, inatosha. Swali la pili lilikuwa daktari, mtu amekufanyia wema, kitu cha kwanza kabla hujamshukuru aliyekufanyia wema, itikadi yako inatakiwa uamini hivi, huu wema umetoka kwa Allah jalla waala. Huyu mtu kama si Allah asingekuja mimi kunisaidia, au mimi ningemuomba msaada angekataa, kwa sababu Allah ndo anamiliki nyoyo zetu. Allah anazigeuza nyoyo zetu tunavyotaka. Leo wewe ukifurahi, ukukufurahi hukumiliki wewe. Mwanadamu hamiliki kufurahi, mwanadamu hamiliki kukasirika. Hivi vitu vinakuja kwake automatically. Allah ndo anamiliki hivi vitu. Kama vile mwanadamu hamiliki kupenda, hamiliki pia kuchukia. Anamiliki asbabu, yani Allah kampa asbabu za kupenda, asbabu za kuchukia, asbabu za kukasirika, asbabu za kufurahi, kampa, lakini kumiliki yenyewe hakupa. Na ndio maana wewe usipopenda kitu fulani, watu watakulaumu kwa nini hukumiliki sababu ya kukipenda kile kitu. Kwa mfano, mtu ambaye hapendi dini, huwezi kumiliki kule kutokupenda, utamiliki kwa nini wewe humiliki sababu za kupenda dini ambayo ni imani, kusoma dini, kufanya ibada, kujilazimisha na watu wema. Kwa hiyo mtu anapokusaidia, kitu cha kwanza moyo wako fungamana na Allah jalla waala, kwamba Allah amemjalia huyu mja wake kuja kunisaidia mimi. Kwa hiyo wa kwanza kabisa kumshukuru na kumsifu ni Allah tabaraka wa taala. Kisha huyu utamshukuru mwanadamu kwa ile kutekeleza ule wema, lakini hutomwambia kama sio wewe, la, isipokuwa mwambie hivi, kama sio Allah kisha wewe. Jalala na jali. Mtume alayhi salatu wassalam ametofautisha neno kisha na na. Kwa mfano ukisema kama sio mjomba na Allah isingetibiwa, Asharakta billah, umemshirikisha Allah na mjomba wako wameshirikiana kukutibu wewe, haya shirku. Lakini ukisema kama sio Allah kisha, wanasema neno kisha linapelekea daraja. Wanasema neno thumma taktabu daraja, yaani kwanza Allah amefanya mambo yake kwa ukamilifu, kisha akamtuma mja wake akampa ilham. Kuna kitu kinaitwa ilham. Ilham ni nguvu fulani ya haraka inayokuja katika moyo wa mja. Maulama wa tafsiri wanasema al-ilham huwa isharatun saria, ni ishara ya haraka, kuja bunduki nikamsaidie. Hii Allah azza wa jalla, hii nguvu ya taharruk katika moyo anakupa Allah azza wa jalla, sio wewe. Unajikuta umeinuka umekwenda kwa mtu umemsaidia, sio wewe kama wewe. Allah amekupa ilhamu ukamfanyia yule kizuri. Kwa hiyo badala ya kusema na, sema kisha. Ukisema kisha, wewe ni mtu wa tauhid. Ukisema kama sio wewe na Allah, umemshirikisha Allah, kwa sababu hapo umemjalia Allah na nini, wanasema ja'alta rabbaka niddan, umemjalia Allah mshirika au mathili wa kuwa sawa sawa naye, kwamba mjomba wako na Allah wote wawili wamefanya kazi ya kukusaidia wewe, kukutibu na kadha na kadha. Kwa hiyo mwambie kwamba bwana, kama si Allah kisha wewe, ndugu yangu, jana nisingesafiri. Alhamdulillah, umefanya jambo zuri. Na imekuja hadithi nzima nzima kuelezea mambo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wachunge maneno yao pale wanaposema maneno kama haya. Naam. Swali lingine lilikuwa kutazamia ni haramu, kutazamia nyota, kupiga ramli, kuangalia sijui jina, yote ni haramu, yote ni shirku billahi jalla waala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumjia mtabiri, mtabiri ni arraf, kahinan ni mpiga ramli, kisha akaamini akasema tawile, ukisema kweli tawile, huyo anahukumiwa kwamba amekufuru dini yote aliyoteremshiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atabaki na dini? Atatoka kwenye Uislamu. Pia anasema atakayemwendea mpiga bao au mtabiri, kumwendea alafu hakuamini alichokisema, lam tukbalu salatuhu 40 yawma. Yaani umeenda kwa mganga akakwambia, alafu ukaondoka pale ukasema mimi sikubaliani na huyu, siku 40 swala zako hazikubaliki. Yaani utaswali lakini swala hazikubaliki. Hadithi sahihi. Kwa namna yoyote kutizama nyota, kwanza mambo ya nyota ni mambo ya sihiri, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam amesema man iktabasa ilman min an-nujumi iktabasa ilman min as-sihr zada ma zada, atakayejifunza elimu katika nyota amejifunza elimu ya uchawi, atazidi kuwa mchawi kadri atakaposoma angalia nyota. Kwa hiyo haifai kwa hali yoyote kutazama nyota au kuangalia si kitu gani. Tawakkal ala Allah. Kuna wengine wana itikadi za uganga, akijikwaa mguu wa kulia sijui haendi, sijui akijikwaa mguu wa kushoto. Hii inaitwa tashaum. Kuna wengine Waarabu zamani walikuwa wanarusha ndege, yaani akitaka kusafiri kibiashara au nini, anatoka barazani anamwachia ndege, akienda kulia kwamba twende bwana, safari nzuri, akienda kushoto kwamba safari haendi. Sasa hapa kwetu kuna ujikwaa, yaani akijikwaa mguu wa kulia kwamba mambo sio mazuri, akijikwaa kushoto kwamba twende. Hizi zote zinaitwa tashaum, ni haram Uislamu, kuangalia nyota, kutabiri, kufanya nini, kwa sababu Allah azza wa jalla anasema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema hakuna ajuaye wale walioko mbinguni malaika na wale walioko ardhini binadamu na majini, hakuna ajuaye ghaibu isipokuwa Allah azza wa jalla. Kwa hivyo wewe ukijifanya unajua ghaibu au ukaenda kwa mtu anayetangaza anajua ghaibu, ujue wazi kwamba wewe umefanya kufur na shirki, na hilo ni jambo halitakiwi kabisa kabisa kwa Muislamu kwa hali yoyote. Naam. Shirki imegawanyika sehemu mbili. Kuna shirkun akbar wa huwa mukhrij min al-milla, shirki kubwa inamtoa mtu katika Uislamu, kama kuchinja mnyama kwa mganga au shehe. Unaona kwa shehe kwamba lete mbuzi mweusi chinja, hii mukhrij min al-milla, ijmaa al-ulama, maulama wote wanakubaliana. Kwa nini? Kwa sababu kuchinja ni ibada kama swala. Allah azza wa jalla katika Qur'an sehemu mbili ametaja ibada ya kuchinja na swala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la Ya swala yangu na kuchinja kwangu, uhai wangu na kufa kwangu, vyote ni kwa ajili ya Allah, hakuna mshirika. Aya nyingine, wasalli lirabbika wanhar, na swali kwa ajili ya Mola wako na chinja vile vile kwa ajili yake. Kwa atakayechinja mnyama kwa itikadi kwamba anamuadhimisha shetani au mzimu au kaburi au kisima kitoi maji mpaka tuchinje, au baharini akachinja mbuzi akamtupa pale samaki wengi, huyu mtu anakuwa automatically ametoka katika Uislamu, hata kama ataendelea kuswali, kufunga, kwenda haji, labda aambiwe na atubie kwa Allah, kwa sababu Allah anakubali toba ya makosa yoyote yale. Kama umewahi hata njiwa huyu. Hadithi sahihi ya Mtume sallam anasema mtu mmoja ameingia peponi kwa nzi na mtu mwingine ameenda motoni kwa nzi. Hadithi sahihi katika Muslim, amepita mtu, Mtume anasimulia, kawakuta watu wanasalamu, wakamwambia mtu wa kwanza qarrib, yule mtu akamwambia lastu indi shay ma uqarrib, sina kitu cha kujikurubisha, kwamba qarrib walau dhubaba, jikurubisha hata nzi, mchukua nzi afu mchinje kwa jina la usalamu, kwa nia ya kujikurubisha kwa usalamu. Yule bwana akafanya hivyo, fadakhala aljanna, kaingia motoni. Akaja mwingine akaambiwa qarrib walau dhubaba, yule akasema siwezi kujikurubisha isipokuwa kwa Allah azza wa jalla. Wakamkata shingo yake akafa, kaingia janna. Hadithi sahihi. Kwa hiyo hata njiwa pia, sio kusema njiwa tu, ila kinachotazamwa ni ile ibada ya ta'dhim li Rabb ambayo unaipeleka kwa kiumbe mwingine au kwa kiumbe ambaye hastahili kuabudiwa. Hilo ni kosa kubwa sana, haifai kabisa kabisa, sikubali. Haya mambo yamefafanuliwa katika tauhidi kwa upana mkubwa mno, tunaeleza kwa ufupi kwa sababu ya wakati tu. Naam, swali lingine lilikuwa tayib, anwau shirki, aina za shirki ziko mbili, kuna shirki kubwa na shirki ndogo. Shirki kubwa inamtoa mtu katika Uislamu. Tulitolea mfano hiyo kuchinja, kwenda kuomba kaburini, kuamini kwamba mashehe wetu wanatuona. Yaani kuna mtu anakuambia kabisa mashehe wetu wamekufa, lakini wale mawalii wanatuona hapa duniani na watatudhuru. Ukiwa na itikadi hii, swali, funga, nenda haji, nini, ukifa motoni, finnar khalidan mukhallad, utakaa motoni milele, kwa sababu umjalia huyo walii na Allah wako sawa sawa, na yeye anajua mambo yanayofichikana, anajua vitu vya mbali. Kwa hiyo shirki kubwa. Shirki ndogo imegawanyika katika vipengele karibuni vitatu. Ya kwanza, ria, kukosa ikhlas. Yaani wewe umekuja hapa msikitini kuswali kwako vizuri, kwa sababu nataka shehe wakati akuone. Kuswali vizuri sana, sija akaniona mshamba huyo. Hii ni ria, hii ni shirki ndogo. Au umekwenda hospitali kwa lengo kwamba yule bwana akitoka sura yangu nitaiweka pale. Jamani, hatuendaje hospitali kwa ajili fulani kalazwa na yule jamaa yangu sana, nisipokwenda, yaani nia yangu kwenda, nisipokwenda sura yangu nitaiweka, sio kwa ajili ya Allah. Iadatul maridhi ni ibada, lakini wewe unakwenda unasema nisipokwenda sura yangu nitaiweka wapi? Shirku billah. Au umeenda msibani unapenya penya mpaka aliyefiwa akuone, kwa sababu unahisi asipokuona pale uhusiano wenu kidogo ya kwenda msibani ni ibada. Mpaka Mtume sallam akasema akiswalia atapata qiratun, akipeleka siku akisindikiza mpaka makaburini atapata qiratani, milima miwili ya dhahabu. Lakini umemshirikisha Allah azza wa jalla kwa nia yako ya kwenda msibani. Kukosa ikhlas, kuwa na ria, kujionyesha onyesha. Watu wengi sana hii kitu wanaipenda, na shetani anamchokonoa mtu mpaka atangaze alichokifanya. Kwani wangapi ameswali usiku, kesho yake anatafuta mtu amwambie hapo moyoni kuna dude hapa, mpaka atangaze ndio roho kidogo itulie. Ataenda hata kuanzisha story, bwana, jana mvua ilinyesha saa ngapi? Ilinyesha kwenye saa 8. Hapana, kwenye saa 9, kwa sababu wakati ule mimi niko rakaa ya pili, ndio moyo. Lakini kuficha jambo kwa ajili ya Allah peke yake ni ngumu, ni shirki ndogo, inabatilisha hii ibada kwa kiwango cha shirki uliyoifanya. Nyingine sum'a, kujisikilizisha, yaani kutaka watu wakusikie, wakujue na vitu kama hivyo. Nyingine kuapa kwa asiyekuwa Allah, ikiwa ukusudii taadhim na ukusudii kikiapo kitanidhuru. Kwa mfano, tunaongea haki ya Mungu na Mtume, unamtaja na Mtume katika kuapa shirki.
Mwingine anajiona kwa Kiarabu kwa billahi wa rasuli, shirki. Mtume sana anasema man kana halifan falyahlif billah wa man halafa bighairi llahi faqad ashraka. Mwenye kuapa na ape kwa Allah, atakayeapa pasipo kwa Allah amemshirikisha Allah azza wa jalla. Kwa hivyo hizi zote ni aina fulani za shirki ndogo, na zipo nyingi, muda hautoshi. Hii ni mfano, inshallah itatosha. Naam, swali la mwingine la mwisho.